Tupo kwenye chuo hiki cha CBE campus ya Mbeya kama ilivyo taratibu zetu, ambao ni shughuli ambayo imekuwa ni endelevu kwa vyuo mbalimbali na makundi mbalimbali ambayo tumekuwa tukipita. Leo tumepata fursa ya kukutana na wanafunzi wa mwaka wa kwanza au intake ya kwanza katika chuo hiki cha CBE. Imekuwa ni fursa nzuri kweli, na hii sio mwanzo wala mwisho. Tunaendelea kuifanya hii elimu kwa kila mwananchi na kwenye makundi mbalimbali, kwa sababu sekta ya mawasiliano inakuwa kwa kasi sana na mabadiliko kila siku yanaendelea kutokea. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila mara tunatoa hii elimu ili kufanya hii sekta ya mawasiliano kuwa salama. Leo ukiangalia tumekutana na hawa wanafunzi, tumeona baadhi ya wanafunzi ambao leo walikuwa wanatumia line ambao sio za kwao. Ina maana moja kwa moja walikuwa wameingia kwenye makosa. Lakini kupitia hii elimu wao wataenda kuwa mabalozi kwa wengine, na sisi kama mamlaka ya mawasiliano ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia ili hili ndio kundi ambao leo na kesho naenda kuingia mtaani kuweza kuwasaidia hawa walioko nyuma.
Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na makampuni yote ya simu na jeshi la polisi tunaendelea kuwatambua, na popote ulipo utapatikana. Kwa hiyo leo hii mmepewa hiyo elimu, nenda haraka, yaani tukimaliza tu hapa, nenda haraka kwa mtoa huduma wako kabadilishe taarifa. Lakini uwezi ukaenda hiyo line inasoma labda ya kwako ya Margaret. Mnamwona Margaret? Sasa hii ndio mianya ya uhalifu kwenye mitandao. Na jukumu la kumaliza uhalifu kwenye mitandao sio la serikali peke yake, sio la TCRA peke yake, ni jukumu la kila mmoja wetu. Leo hii tuko milioni 51 tunatumia laini za simu. Zamani tapeli ile ya kutapeli si mpaka muonane. Saizi mtu yuko Dar anatapeli watu huko vijijini huko. Lakini ya uboi mmoja yuko Lagos saizi anatapeli mtu yuko Tanzania. Lazima tujenge huo mfumo kwa faida ya kila mmoja wetu, kufanya sekta hii iwe salama. Lakini wakati huo tukitambua kila mmoja ana wajibu wa kufanya. Na mmeambiwa hapa, mmeunganishwa mfumo wa usajili kiganjani mwako. Hakiki wewe ambaye ni raia mwema, hakiki. Hao wanaofanya uhalifu wanatumia laini za watu zilizosajiliwa na raia mwema ambao wako huko, na wengine tayari wameshaingia kwenye matatizo. Usisubiri ifike zamu yako, rekebisha saizi.
TCRA wamefika chuoni kwetu, tumefurahi sana kwa sababu wametupatia elimu ambayo ilikuwa inawakumba wananchi. Na mimi mmoja wa wahanga nilikuwa na tatizo la kuuziwa laini ambayo tayari imesajiliwa kwa jina ambalo sio langu. Laini hiyo ilisajiliwa kwa jina la Margaret Peter Ndonga, wakati mimi naitwa Gabriel Abel Manya. Hivyo basi nimevunja sheria za nchi na yule aliyesajili aliyeniuzia amevunja sheria za nchi. Nashukuru kwa sababu mimi sikujua, TCRA wamekuja wamenielekeza, nimepata funzo na nikitoka hapa nitaenda kufanya marekebisho kama walivyoniagiza. Lakini pia natoa wito kwa wananchi wote na serikali kwa ujumla kwamba kila mwananchi afuate sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na nchi.
Nilikuwa sikifahamu na ambacho nimejifunza leo kutoka kwenye mamlaka ya TCRA ni hiki ambacho unapotumia simu unatakiwa kuwa makini na vitu ambavyo ni hatarishi kwa mtumiaji wa vifaa vya kielektroniki. Mfano, vitu hivyo ambavyo unatakiwa kuwa makini ni kama kupiga picha za utupu, lakini pia kutumiana meseji au kujibizana maneno ambayo sio stahili, ambayo hayawezi yakamfundisha mtu mwingine, lakini pia kumpiga mtoto picha za utupu kwa sababu tu ni mtoto, lakini kwa sababu yule mtoto anaendelea kukua na baadaye atakuja kupitia mitandao ya kijamii ambayo inaweza ikamuathiri yule mtoto. Kutokana na laini zilizosajiliwa tayari, matatizo yanayotokana na laini ambazo tayari zilishasajiliwa ni makubwa mno kwa jamii. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali na kwa wale wanaosajili laini Wasifanye vitendo hivyo vya kusajili laini ya mtu, kutumia kitambulisho cha mtu kusajili laini za watu kwa ajili ya watu wengine, na badala yake kila mtu amiliki laini yake kwa kitambulisho chake.
Ugeni huu tumeweza kujifunza vitu vingi sana, ukizingatia kimsingi wahanga wakubwa wa mawasiliano ni vijana. Vijana wa kiasi kikubwa wapo vyuoni. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi katika semina hii. Wameweza kuwafundisha vijana wetu namna gani ya kuwa makini kwenye kusajili laini zao na kuto kununua laini ambazo tayari zimeshasajiliwa, kwa sababu laini hizo ndizo ambazo zinatumiwa kufanya uhalifu. Kwa hiyo nitoe wito.